Huzuni zako alizozibeba, masikitiko yako alishayabeba Yesu. Ndugu yangu, sikia nikwambie ya kwamba mwamini Yesu Kristo aliye hai, ili kwamba uwe na uzima, ili kwamba uwe na amani, ili kwamba furaha iwepo nafsini mwako. Inawezekana umetafuta amani sana, lakini hujaipata. Lakini asubuhi ya leo ninakwambia amani ya kweli ipo kwa Yesu. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba katika Ibrania 11:6 inasema imani, bila imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Kila mwendee Bwana lazima amini kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Ukimwamini Mungu kwamba atakuponya katika magonjwa yako, atakuponya. Ukiamini kwamba Yesu atakupa amani, atakupa amani. Ukiamini kwamba Yesu ndiye anayeweza kukupeleka mbinguni, atakupeleka mbinguni. Lakini bila hivyo, ndugu yangu, hata kama uko kwenye dunia hii, jina lako pengine ni maarufu sana Lyazumbi hili, nawezekana pia wewe ndiye tajiri kuliko wote Lyazumbi, lakini bila Yesu nikwambie, hata mbinguni hauendi, na bado yako mateso unayo, bado iko mizigo na kuelemea, licha ya kwamba una pesa, licha ya kwamba wewe ni maarufu, licha ya kwamba wewe sijui ukoje, lakini kama huna sifa ya kuwa na Yesu, ninakwambia ni kazi bure. Pesa ulizo nazo ni kazi bure, hata umaarufu ni kazi bure, chochote ni kazi bure bila kuwa na Yesu. Habari ya mjini ni kuwa na Yesu. Habari ya mjini ni kumwamini Yesu.
Amen. Hallelujah.
Mjini ni kumwamini Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Yesu.